Juma, naomba nitumie nafasi hii kukushauri kitu.
Ni shauri tu ustazi. Ni shauri tu. Maana hapa najiona kabisa nilikuwa kuchanganyikiwa na muda unavyozidi kwenda ndo nazidi akili yangu kuchanganyikiwa zaidi.
Ongeza mke.
Sawa, nimekuelewa ustazi. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Mimi naamini hiyo ndio njia pekee ya kukusaidia. Hata yale matatizo ambayo anakuletea huyo mwanamke wako, naamini yatapungua na huenda kaisha kabisa.
Naomba uniambie ustazi, naomba ufunge kwa ajili yangu, maana ndoa yangu inaelekea sehemu mbaya sana. Ndoa yangu imeingiwa na kidudu mtu. Naomba ufunge, uniombee, nakuomba sana.
Usijali kijanangu, lako langu. Mimi nitafanya kila aina ya maombi ili kuhakikisha jambo hili lako linakwisha. Karibu sana.
Inshallah. Nashukuru ustazi. Asante sana.
Haya bwana, salimia nyumbani.
Haya, asante.
Haya sana.
Halima, ukweli mimi nina furaha sana. Moyo wangu una furaha sana. Japokuwa siamini amini, lakini huwezi amini, nafsi yangu inafarijika sana.
Amini hivyo, nitafurahi zaidi kama utafuata maadili na sheria ya dini yetu. Kuoa mke wa pili, mimi sina shida.
Na kuahidi Halima, Ijumaa ijayo tutaswali pamoja swala ya Ijumaa tukiwa kama mke na mume.
Kweli.
Kabisa kabisa. Kwa nini nikuongopee sasa? Huwezi amini, natamani sana kuwa karibu na wewe. Naamini kwamba wewe ndio utakuwa tulizo la moyo wangu. Utanipa faraja mara tu nipatapo maumivu makali. Lakini pia usisahau kumwambia bibi ujio wangu. Mimi nataka kukuoa na si kukuchezea. Sawa?
Okay. Nitafikisha ujumbe wako kwa bibi.
Sawa, naomba nikusindikize lakini sintofika nyumbani kwenu. Nitaishia kama nyumbani kwenu pale mimi naishia hapo.
Okay.
Si sawa?
Okay.
Juma,
Naam.
kwa dhati ya nafsi yangu nasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa sababu kile kilio cha siku nyingi sana kuhusu wewe kuwa mke wa pili, Mungu amekisikia. Leo amekujalia umeshaongeza mke. Ni jambo la kupendeza sana na tena jambo la furaha, na naamini utanenepa.
Mimi binafsi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nakushukuru na wewe pia ustazi. Najua ulikuwa karibu na mimi, lakini pia umenipigania kwa mengi. Naamini maombi yako, dua zako ndio zimefanikisha ili kukamilika. Mwenyezi Mungu anaona, anasikia, naamini atatenda kile alichokikusudia kwetu sisi sote. Tofauti na hilo, naomba nisikuchoshe kutokana na muda wa madrasa unakaribia. Muda si mrefu watoto wataanza kuingia hapa. Itakuwa mvurugano kidogo. Basi tunaomba tukuache na mimi niondoke na wake zangu hawa. Chochote kitakachotokea mimi nafikiri tutawasiliana.
Ni kweli kabisa, lakini kabla mjaondoka, ningependa kutoa neno kwa hawa wake zako.
Sawa sawa.
Kina mama, huyu ni mume wenu. Naomba muende mkamtunze, mkamlee, kwa sababu hili ndo daraja la kwenu nyinyi kuwapeleka motoni au peponi. Kwa hiyo kamchungeni kwa umakini mkubwa sana. Na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awakinge na kila aina ya husuda,
Amin.
Amina.
Amin.
awakinge na kila aina ya shari, na aondole mabalaa fi dunia wal akhirah.
Amin.
Amina rabbil alamin.
Amin.
Basi la mwisho, Bwana Juma, kuna kitu kinanikwaza.
Kitu gani?
Nywele. Dini yetu haipendi kuwa na nywele kama hiyo. Wewe ni mtoto wa Kiislamu Juma, na kuomba ubadilike. Ukitoka hapa ukazinywe hizi nywele
Tampeleka mwenyewe saloni.
na uhakikishe amefika. Asipofika nenda tena fimbo mchape.
Mimi nafikiri kwa sababu wake zangu wote wamesikia hilo swala, hakuna kitakachoharibika. Nitakuwa Juma mpya.
Na mimi nitafurahi na Shukuru sana kama utafuata
Inshallah.
Naombea basi Mwenyezi Mungu awatangulie kwa kila
Amin.
Amina.
Ah, karibu.
Asante.
Aina sawa, asante. Nashukuru. Nashukuru sana.
Inshallah tutakuja. Haya, asante.
Ah, nendeni kwa amani.
Nashukuru sasa.
Haya, asante.
Huku mke wangu pia tena unacheza sahau.
Niache.
Sasa wapi sasa?
Niache.
Wapi? Wapi jamani sasa mke wangu wapi sasa?
Wewe unafikiri sina kwetu, unafikiri sina kwetu. Hebu niache bwana huko, niache.
Sasa unaenda wapi?
Talaka utaniletea kwetu nakwambia.
Sasa unaenda wapi?
Wewe kaa na mwanamke wako uliomleta hapa.
Lakini tulikubaliana wote.
Unaniletea mwanamke wa pili. Unaniletea mwanamke wa pili. Unafikiri sina kwetu? Niache niende kwetu. Utaniletea talaka kwetu. Tena unikome.
Sasa mbona unaona
Mwanaume mwenyewe kwanza maskini, hela zenyewe unaniletea 5,000 nile mimi. Toka bwana huko. Tena nishakuchoka.
kwa 5,000 ndogo.
Nenda bwana, 5,000 ya nini? Kaa na mwanamke wako mlipe hiyo 5,000.
Tunatiana aibu lakini mke wangu huo.
Eh, ndio.
Hii kweli Singida. Ha. Na mtaniona hamna. Basi tabii tuende kwa shehe, kwa ustazi tukaandike talaka. Nibaki tuna Halima wangu. Halima. Jamani, mbona saa hizi?
Ah, mume wangu, nakumbuka sana. Alafu unafahamu, nisipokuona siku nzima napata shida. Nimekumisi sana mume wangu. Nakupenda.
Nafurahi sana kusikia hivyo mke wangu. Nafurahi sana sana sana. Lakini pia Halima, subiri.
Gumu unalokutana nalo, faida iko mbele yako. Jifunze kuwa na subira. Mungu yu pamoja nawe, huenda anakuacha ili uwe funzo kwa wengine. Faraja inakuja na ipo karibu yako. Kwangu Halima amekuja kukidhi hitaji la moyo wangu. Don't forget to subscribe on my YouTube channel.
Yupo kwenye shot eh?
Hivi niliingia naye vipi huyu?
Uliingia naye hapo afu kamgeuza. Ah ah. Uligeuzia huyu hivi.
Hivi.
Eh.
Nilizunguka naye kama
Yeah.
Kimaliza nije nikusugulia mgongo, najua utakuwa umeumia umia.
Subiri.
Angalau tukupake.
Hivi.
Stop. Yep.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Eh. Action.
Huenda anakuacha ili uwe funzo kwa wengine. Faraja inakuja na ipo karibu yako. Kwangu Halima amekuja kukidhi hitaji la moyo